How much does it take to demarcate ancestral to kuweka hizo beacons? I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. So iko hivi, kuweka beacons ama kuzidemarcate ama kurudisha kwenye boundary iko inamaanisha ni tuende kwa ground, maybe kuna beacon haziko na tunataka tu confirm tuzieke na the geographical coordinates. Hiyo ni rahisi as long as mko na copy of the title deed. Tujue title deed huanga imeandikwa approximate area, alafu chini yake imeandikwa the map sheet number. Hiyo map sheet number hiyo ndio tutachukua, na after tumechukua hiyo map sheet number ndio tutaweza kuacquire map yake inaitwa Registry Index Map, RIM. After kupata hiyo map, the next thing ni kuextrapolate the coordinates. After tumeextrapolate the coordinates, tutaweza kuzigeoposition na tutaweza kuweka beacons kwenye zinafaa. Hii demarcation ni kuconfirm that the beacon imewekwa the precise location as vya venye imerekodiwa kwa digital records. That is why tunaanza na kununua map. After tumenunua map, then sasa tunatoa coordinates, sasa tunakuja kwa ground. Otherwise pia kama mko na mutation form, lakini si mutation form yoyote, lazima ikuwe ile ile yenye iko approved, pia inaweza tumika. Pia deed plan yenye iko approved pia inaweza tumika. So hiyo ndio ujumbe. I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. So mboka kama hii ni rahisi sana. Pia tulisema unaponunua parcel yako ya plot ni muhimu sana uconfirm that beacon zako ziko salama, kwa sababu kama kuna mtu amepitia boundary conflicts ama boundary encroachment, maneiba wameingia kwako, unajua the how much tourmaline it is before county government uweze kusuluhisha hiyo kesi. To avoid hizo zote, ndio naambiwa ukinunua parcel yako, confirm that the four corner beacons ground ina match na what is in the digital records. So kuna hii saying inasemanga kwa ground mambo ni tofauti. Ujue title deed inatolewangwa pale inasema 0.045, wewe unadhania kwa ground ni 50 by 100, so kwa ground inakuwa ni 44 by 113, ama inakuwa ni 50 55 by hii pande ya 100, maybe imefika 88. Lakini as long as acreage imefika, unahitaji kuconfirm and you need a digital machine yenye huwa inapima acreage, mashine yenye inapima acreage, kwa sababu kama hiyo mashine umeona nikizunguka nayo RTK, wakati unatoka kona moja, kona ya pili, ya tatu, ya nne inakuwa ina close, huwa ina close ako ka traverse na inakwambia ndani acreage inatoshana aje. So hiyo ndio ujumbe. Pata namba yangu, wasiliana na mimi, call me, ask me about land law consultation. Hiyo unalipa 500 shillings. Nipigie simu kama ni advice unataka, hiyo pia nalipisha 500 shillings. Lakini kama unataka service, maybe unataka kulipia service, unataka job, nataka ukuje confirm pa, sijuangi plot yangu iko wapi, si nini nilinunua na sacco na sijui iko wapi, ama unakuja unasema, "Njogu, niko na ballot paper na sacco ama hiyo cooperative ama hiyo saving farm haikuwahi tupea title deed." Ama kama unanunua shamba na unataka kuguidiwa the whole process, jua utapatana na utachukua tu namba yangu Njogu Surveyor, nitakuguide at only a cost of 500 shillings peke yake tu, na hizo zinalipwa upfront. Thank you.